Hadubini leo inatupeleka katika kijiji cha Birabo, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera. Kuna kisa kinachomuhusu Bi Veronica Munema ambaye anadai kubomolewa nyumba aliyokuwa akiishi kwa maagizo ya mtalaka wake, hatua ambayo imesababisha maisha yake kuwa ya wasiwasi mkubwa pamoja na wajukuu zake wanne. Kwa undani wa hadubini hii tuungane na mwandishi wetu Charles Mubea.
Kijiji cha Birabo wilayani Muleba mkoani Kagera, lipo jambo tunalofuatilia. Jambo linamuhusu Veronica Munema na wajukuu zake wanne, ambaye nyumba anayodai kuijenga imebomolewa na mtu anayemfahamu, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Tunawasili katika kiwanja alichoijenga nyumba hiyo miaka 22 iliyopita, nyumba ambayo ilikuja kubomolewa mchana kweupe Mei 16 mwaka huu na kumfanya mama huyu kuendelea kuishi mahala hapo na wajukuu zake kwa takriban wiki mbili, akipigwa na mvua pamoja na jua pasi na msaada wowote kabla ya kupatiwa hifadhi.
Mimi niliolewa na ndugu Eliakim Lwango mwaka 1995 tukiwa huko Dar es Salaam. Baadaye nilipopata mtoto wangu wa kwanza, baba mkwe alitugawia hili eneo. Nilimshauri mume wangu tujenge, akasema hana pesa. Sasa mimi bahati mbaya wazazi wangu walifariki kwa kupishana siku 14. Zile pesa za rambirambi niliamua kununua mawe na simenti ili niweze kujenga, kwa sababu mume wangu alikuwa kidogo ni mtu ambaye analewa. Nikaona hatari ambayo iko mbele yangu, endapo tutakuwa na familia hatutaweza kuwa na maisha mjini wala kijijini. Niliweka msingi, niliporudi Dar es Salaam nikamwambia mume wangu tayari msingi nimeweka, nimeshajenga. Akaniambia sawa, tutajenga. Nikamweleza mama mkwe, akasema kama umeamua kujenga nyumba ndogo ni sawa. Niliwaomba ndugu zangu wako huko kijiji kimoja kile Bugarama kwa upande wa mama, walikubali kunisapoti. Nikawa nimejenga ile nyumba ambayo mume wangu ametuma watu waiangushe nikiwemo na kuniibia kila kitu, kitu ambacho kimeniuma kwa kweli.
Alimtuma nani?
Huyo Rugonzibo yale alikuja kubomoa hii nyumba, alikuja tarehe 16 majira ya saa 5 walivyoniambia, kwa sababu nilikuwa ziwani na hangaika kwa ajili ya familia yangu hii, ambapo maana ndugu yangu pia amefariki, ameniacha watoto wadogo kama hawa ambao wanahitaji huduma ya chakula, mavazi, matibabu.
Jikaze.
Basi nilimpigia mume wangu simu akaniambia usiniulize hapo hapa kuhusu wifi yangu, akaninyima ushirikiano.
Veronica kwa sasa anaishi katika chumba kidogo akiwa na wajukuu zake wanne, chumba ambacho amepewa kama hifadhi ya muda na Ludovic Israel.
Ana watu maalum kusema fulani ndiye anamsaidia kama mimi. Watu wengine ni wakukutana nao barabarani, mara wamsaidie hela, mara wamsaidie chakula. Kwa hiyo anaishi kwa maisha hayo.
Baadhi ya majirani wanatupa lawama kwa uongozi wa kijiji hicho kwa kupuuzia malalamiko ya Veronica na hata kumuona kama mtu aliyechanganyikiwa.
Tatizo wameshachukua kwamba mama ni kichaa. Kwa mtu anadai vya kwake wanasema ni mama ni kichaa.
Maana huyu mwanamke unamuona kwamba ni mweu, kumbe mwenyewe anapigana kwa sababu ni haki yake mwenyewe.
Nafika katika ofisi za serikali ya kijiji cha Birabo na kuzungumza na uongozi. Swali kubwa ni kwa nini mama huyu anakosa msaada na pia mtu anayetuhumiwa kuivunja nyumba yake hajachukuliwa hatua yoyote.
Angeulizwa wakati aliyovunja mali yake. Angeulizwa.
Una uthibitisho gani kusema kwamba yule mwenye nyumba ambaye ni mume wake alitoa kibali cha hao kuivunja hiyo nyumba?
Tuliwasiliana kwenye njia ya simu kwamba aliyevunja nyumba asichukuliwe hatua yoyote, kwa sababu mimi ndio nimetoa maelekezo na nyumba ni ya marehemu mama yetu, ambapo Veronica kimsingi hana haki kisheria, kwamba ile nyumba ni ya watoto wa marehemu.
Au ni maelezo tu ulipata kwenye simu?
Nimepata
Kupata document yoyote inayoonyesha kwamba mwenye nyumba ameruhusu ile nyumba yake kuvunjwa?
Kuna ruhusa za document, lakini kuna ruhusa hata za kauli.
Na Veronica mlimpa fursa yote ya kumsikiliza?
Kumsikiliza Ndio maana yake tulimwambia kwamba yeye kama anafungua lalamiko amfungulie mume wake.
Veronica. Baada ya yote yaliyotokea, Veronica alifika katika kituo cha polisi cha wilaya ya Muleba na hapa anaelezea machungu aliyokutana nayo.
Tu mgongoni usiku saa 2 wakaniambia ongea kwa sauti mita 10 kutoka usawa wa kituo. Wakaniambia simamia kule.
Pumbavu nini? Usipige makelele. Nikamwambia kijana, mimi ni mtu mzima, usione kwa sababu giza. Unanitukana.
Askari gani alikwambia hivyo?
Sikuweza kujua, lakini basi kwenye roteti wakiangalia wanakuta tarehe 16 wanajulikana waliokupa sababu ya mafahamu. Nirudi kesho yake nikaenda tena polisi nikafungua kesi na kuandika losi ambayo nimeipata hapa. Lakini polisi wakaninyima ushirikiano. Tarehe 19 mtuhumiwa alikuwa aende mahakamani. Nikatoka hapa kwanza walinipigia simu, njoo mtuhumiwa kashakamatwa. Nikaenda polisi pale Nshamba. Nilipofika akatuita Afande Steven akasema ingieni huku. Nikaingia mimi na mtuhumiwa, akasema hebu tuambie ni kesi. Wewe kwa nini umebomoa nyumba? Yaani kirahisi rahisi tu utafikiri labda ni jambo dogo azungumzie, lakini basi mimi ni binadamu nikawa nimeelewa. Kwa hiyo nikawa nikienda pale wananifanya wanipiga danadana.
Baada ya kukosa ushirikiano katika kituo cha polisi cha wilaya ya Muleba, nikapiga hodi kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Revocatus Malimi na kumuuliza ni kwa nini mtu anayedaiwa kufanya uhalifu wa kuivunja nyumba ya Bi Veronica hadi sasa hajakamatwa.
Kuhusu huyu mtu ambaye alikuwa anamlalamikia Bwana Linus Rugozibwa, kwa mujibu wa uchunguzi tuliofanya tulikuja kubaini kwamba huyo mtu kwanza yeye mwenyewe anakanusha kwamba hana madai ya uhalali wa kumiliki eneo hilo, bali yeye alipewa kazi tu na huyu mume wake na mlalamikaji ambaye waliachana ya kumsaidia. Ni watu marafiki, waliwahi kufanya kazi wote pamoja jeshini. Mmoja akatangulia kustaafu, Bwana Rugozibwa akatangulia huko nyumbani, na mume wake na mlalamikaji naye baada ya kustaafu mwaka huu amepata mafao yake, naye akaanzisha mchakato ya kuja kuendeleza kwenye eneo hilo ambalo linabishaniwa ilipokuwa hii nyumba. Huyu mume anadai kwamba ni eneo lake la ukoo ambalo alipewa kulimiliki. Sasa katika mazingira hayo ni wazi kwamba huyu Bwana Linus huwezi ukambeba kumpeleka mahakamani kwa sababu tayari huyu ambaye anadai kwamba mimi ndio napamiliki, mimi ndio nilimpa kazi huyu, yupo.
Jijini Dar es Salaam, Hadubini inakutana na Elihakimu Lwango anayedaiwa kuwa ndiyo mume na aliyehusika kumtuma mtu kubomoa nyumba ya Veronica.
Yule alikuwaga mke wangu miaka ya 95 mpaka 99, tukaachana kihalali kimahakama Buguruni, tukashtakiana, kanishtaki, alikuwa hanitaki, kashtaki, kapewa haki, akashinda kesi, tugawane tulichokuwa nacho. Tulikuwa na kiwanja Mbezi, tugawana, nikamlipa hela yote nilipia mahakamani, nikamlipa, ikaisha, akaondoka, talaka ikatolewa, akawa ameondoka zake, na aliambiwa kama kana madai hajalizika akate rufaa. Ameondoka hapo, ameenda zake, kila mtu ana zake. Naona muda umeenda, mama yangu ambaye alikuwa anakaa kwenye kibanda changu kile akawa amekufa. Alipokufa mama yangu hatujamuona kwenye msiba, hatujamuona nini, kwa sababu nilikuwa najua hakuna kitu chochote. Sasa juzi juzi hapa kati ndio anakwenda kuvamia kule kijijini kwamba hapa ni kwangu, niliwahi kujenga, na hajawahi kujenga ile nyumba banda alikuwa amejenga mamangu mimi mzazi. Na leo
hamkupewa kama zawadi wakati wa ndoa yenu na babako wewe?
Baba hajatoa zawadi. Mimi nina nani nitawaonyesha hapa. Nina barua tuliyogawiwa mashamba kabla sijamuoa yule. Ninayo lile eneo na nimekuja nayo hapa nitawaonyesha. Si umenielewa? Tuligawiwa ile eneo kabla sijamuoa. Tuligawiwa 94, yule mimi nilikuwa nimemchukua 95 mwezi wa 5 hivi.
Hujawahi kuzaa naye?
Mimi nazaa na mtoto mmoja anaitwa Elliot.
Nikiripoti Hadubini ya TBC, mimi ni Zaituni Mkwama.